Ya Geita Gold, vijana leo waliamua kufanya ziara ya kuangalia maendeleo ya ujenzi wa uwanja wa mpira wa miguu ambao tunaendelea na ujenzi katika hatua hii tulionayo. Kubwa ambalo tulitaka vijana wajifunze ni kuona kwamba uwanja huu tunaujenga kwa ajili yao. Kwa ajili yao kwa maana kwamba timu ya Geita Gold ndio itakayotumia uwanja huu kama uwanja wake wa nyumbani. Na tumejenga uwanja huu si kwa shughuli nyingine isipokuwa kwa matumizi ya mpira wa miguu. Na wao ndo ambao wamebeba dhamana ya Geita kwa ujumla kama timu, kama wachezaji, ili waone kwanza maendeleo ya uwanja yako wapi, lakini pia hili liweze kuwatia chachu ya kuona kwamba wamebeba dhamana kubwa. Ndio maana Geita sasa kama halmashauri ya mji tunajenga uwanja wa mpira wa miguu.
Uko katika hatua za mwisho mwisho na ungekuwa umeshakamilika, lakini baada ya kubadilisha matumizi, baada ya kusikiliza speech ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu, kiongozi mkubwa, akisema kwamba viwanja vikubwa vya miji, majiji, manispaa vitakwenda kubadilishwa na kuwekewa nyasi bandia, sisi tukajua hayo ni maelekezo na ni maagizo. Kwa hiyo tukabadilisha, badala ya kuweka nyasi za kawaida. Kwa hiyo tayari tuko kwenye process za kuleta nyasi bandia ili tuje tupachike. Kwa hiyo ni swala la kupachika tu, basi tunaweza tukaanza kuutumia. Na malengo yetu ilikuwa kwamba katika raundi hii ya pili ambayo tunakwenda kuianza hivi karibuni, mwezi Februari, kwamba tungeanza kuutumia, lakini tutachelewa kidogo. Kwa mechi za mwanzo katika raundi ya pili tutaendelea na uwanja wa Nyankumbu na viwanja vingine ambavyo tutakuwa tumepanga.
Ujenzi kama mnavyoona ndugu waandishi umefikia kwa asilimia 65. Tayari tumeshajenga sehemu ya kukatishia tiketi sehemu mbili kama zinavyoonekana hapa. Uzio wa uwanja umekamilika kwa asilimia 100. Pichi iko katika maandalizi ya matengenezo ya mwishoni. Ukiangalia runway nazo tayari na mafundi wako site, na matarajio yetu kuhakikisha kwamba mpaka mwezi wa 4 basi uwanja huu tuukabidhi kwa wanageita wenyewe.
Nadhani ni mara yangu ya pili kufika hapa, lakini naona maendeleo ni mazuri kwa sababu nadhani mnapokuwa mnatengeneza jambo zuri kama hili, kutengeneza uwanja mkubwa kama huu, nadhani utaleta kitu kikubwa, ni kwamba utaleta kitu kizuri kwa Wanageita kuhakikisha kwamba timu muda sio mrefu zitaanza kuja kucheza katika uwanja huu wa mpya wa.